Je, sisi ni akina nani mpaka hatua hatuwezi kuzipiga? Tunaweza kuondokana vipi hapa tulipo kwenda hatua nyingine? Tuache ushabiki, tuache kupoteza muda, tuache kushabikia vitu visivyo vya msingi. Fanya kazi, tumia elimu yako kwa kukomboa wengine na familia yako na jamii yako kwa ujumla. Uwezo wa kupata mafanikio upo kwa kila mtu. Mungu hajakuandikia wewe kuwa maskini. Mungu hajakuandikia uje upate tabu duniani. Una uwezo wa kuondoka hapo ulipo kwenda hatua nyingine, kwa wewe mwenyewe kujitambua kama wewe ni nani, umezaliwa wapi, unafanya nini, na nani awe rafiki yako ambaye anaweza kukusaidia wewe kuondokana pale ulipo. Unakuta mtu ana masters, ana degree, ana diploma, lakini maisha anayoishi ni bora asingesoma. Zaidi zaidi anabeba huo mzigo alionao kwenda kumtulia tena mzazi. Mzazi aliuza ng'ombe, alifilisika kupitia wewe. Pili, wewe unarudi tena kuwa mzigo. That is hopeless. Ndio maana watu wengi sana wanaikataa wilaya yetu, kwa sababu watu wengi wana mawazo hasi. Watu wengi hawafikirii. Mimi nimekuwa challenge kubwa sana katika vijana ambao tumekuwa nao katika wilaya yetu. Nimejaribu sana kuwashawishi, hata ikifikia hatua hata viongozi unaweza ukafika ukaongea akaona wewe hauko sawa. Kumbuka wewe ni nani kwenye familia yako. Wewe ndio mkombozi wa familia, wewe ndio mkombozi wa jamii nzima. Tunakutegemea wewe uende kutusaidia kwa wale ambao tayari hawajapata elimu ya kutosha. Bora wewe mwenzetu umeshajua kuna njia nyingi ambazo zinaweza kutumika. Kuna theory na practical. Wewe ndugu yetu umeshapata theory, basi practical nenda kafanya na ndugu zetu ambao tayari wako hawana uwezo wa kufanya. Hasa kwenye tasnia ya uzalishaji kuna fursa nyingi sana katika wilaya yetu. Ukiangalia, mimi nilikuwa napita hii, niliwahi pita hii njia katikati hapa kutokea Itumba, kuna mlale pale. Ile yote tukapanda vitu ambavyo unajua kabisa vya kutumia mbolea nyingi, tukaweka kambi pale, tukafanya kazi. Tukaenda tukafuga, kwa sababu kwanza geography ya wilaya yetu iko vizuri na hata udongo pia. Kwa mimi nawashauri wote mnaokuwa mnapata elimu, angalieni elimu zenu mnazitumia vipi. Sio unaenda kuhifadhi elimu kwenye madaftari ili iweze kukusaidia kwa wewe, hasa ubinafsi hautakusaidia chochote. Sisi leo tunatengeneza network na ulimwengu kwa njia nyingine, kwa sababu huwa nafikiria sana. Mimi naambia vijana wenzangu siku zote, najaribu kuwahusia, usome usisome, ule usile, lakini wote tunatafuta pesa. Uwe na elimu, mwisho wake ni hela. Usiwe na elimu, mwisho wake ni hela. Lakini inategemeana unatafuta vipi hela yako na utaitumia vipi hela yako. Kwa hiyo jibu la shule ni pesa, jibu la maisha mtaani ni pesa. Kwa hiyo wote tunatafuta, tunaenda kote, tutakutana sehemu hii moja. Wanaangalia flow, cash flow ndio issue kubwa iliyopo. Kwa hiyo mimi najaribu sana kuwahusia ndugu zangu ambao ni wazao wa Ileje, kumbukeni sana kuwekeza nyumbani. Wengi wanagoma kuwekeza nyumbani, wanagoma kutaja kwamba Ileje ni kwao kwa sababu hawapendi kuwekeza nyumbani. Mimi kabla nilivyoanza kupata hela mwaka 2012 kidogo, nilianza kujenga nyumbani. Mimi nyumbani kwetu nimejenga vyumba karibia 6 vya maduka ambavyo ni vya kisasa. Ileje pote pale hamna vyumba kama vile. Nimejenga na saizi niko najenga kiwanda cha kushona nguo. Najenga pale, nitashona Ileje, nitauza Mbeya. Kwa hiyo ujue kabisa ni uzalendo kiasi gani nilionao. Mimi ninachotaka kuwashauri.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto. Bila kusahau, mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote.
Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school, na kwa wanafunzi wa preform 1 karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbaischool@yahoo.com. Filbert Bayi, the House of Champions.